Fresh kwema.
Wema, mwa kinyonge, mimi sijakuzoea hivyo.
Sasa tumefungwa sasa, unataka nishangilie ndugu yangu?
Lakini si mmecheza?
Tumecheza of course, lakini ndo tumeshapoteza tena mchezo. Sasa hiyo furaha inatoka wapi? Binafsi mimi nimeumia kwa sababu ni mechi ambayo nilikuwa naona kabisa Yanga anaweza kufanya kitu. Kama sio tatu basi hata moja, lakini drama zilizotokea pale katikati mwishoni mwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili katikati hivyo umetunyong'onyesha, lakini haijawa mwisho mpaka ifike mwisho. Ni mchezo wa tatu katika hatua ya makundi, bado kuna michezo mingine tatu ya kujitetea. So far tuna alama 4, Ahly ametuzidi alama leo. Waarabu wawili bado hawajacheza, kesho hujajua matokeo yatakuwaje, lakini kwa upande wangu mimi nimeumia sana na nimeumizwa na matokeo kwa sababu ni mechi ambayo Yanga tujadeserve kupata tulichokipata.
Kama mashabiki nadhani ni nani ambaye amewaangusha siku ya leo? Ni wachezaji ama ni mwalimu?
Huwezi ukasema ni mwalimu kwa sababu kwa approach ya mechi unaenda kucheza na Al Ahly, dude kubwa ile barani Afrika. Kwa kikosi alichokuwa ameselect first 11, kocha alikuwa yuko sahihi. Wachezaji wamefanya individual mistakes ambazo zimeicost team. Kwenye goli la kwanza Israel ni kama alikuwa amechelewa kujua nyuma yake kuna mtu, aina ya urukaji wake anaruka akiwa ameliangalia lango, mfungaji unfortunately naye alikuwa anaruka na aliangalia lango, kwa hiyo obvious ilikuwa ni lazima tu lile goli liingie. Kuja kwenye goli la pili, the same mistake, goli limetokea upande ule ule. Binafsi yangu yani silaumu, lakini nadhani huu ni muda sasa wa Yao Kouassi kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yao Kouassi mimi sipo na wachezaji muda wote, lakini kwa anavyoingiaga zile dakika mwili wake unanionyesha kabisa yuko tayari kwenye utimamu wa kuwa anaanza kwenye hizi mechi. Mimi binafsi naamini Yanga hakuna fullback ambaye anakuta au anakaribia ubora wa Yao Kouassi. That's pure modern fullback ya boli. Angalia alivyoingia kwa dakika 10 alizozicheza. Penye kupiga penetration anapiga na inafika. Penye kupiga cross anapiga na inafika. Penye kutoa pasi haraka akiwa anakimbia mbele kwa attack, unaona kabisa ametoa pasi, amejipa space ya kwenda kukimbia kushambulia. Kwenye kuzuia unaona kuna maka ameizuia mwishoni karibu tu concede goal la tatu. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kwenye kikosi cha Yanga kuna fullback ambaye anakuta sasa hizi ubora wa Yao Kouassi. Yao Kouassi ni bora maradufu kuliko fullback yoyote, na sio tu ndani ya kikosi cha Yanga. Na hii Tanzania nzima kuna fullback upande wa kulia anayezidi ubora wa Yao Kouassi. Nadhani huu ndo muda sasa wa mwalimu kuanza kumwamini. Ameshakaa majeruhi muda mrefu karibu miezi 8. Kuna hizi mechi hapa za Zanzibar amepewa muda wa kuonyesha na ameonyesha kitu. Kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC ameonyesha kitu. Na leo kwa dakika alizoingia pengine angeanza tungeona jambo kubwa kuliko ambalo tumelishuhudia leo kwenye flanks za pembeni kushoto na kulia kwa Yanga Afrika.
Nadhani kwa mchezo ambao umeonyeshwa na wachezaji wenu siku ya leo, mkienda pale Zanzibar mnatoboa?
Of course unajua wao wametamba kwenye uwanja wao wa nyumbani na sisi tuna nafasi ya kutamba kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kikubwa maandalizi yawepo mapema, hamasa zifanyike mapema. Mimi binafsi yangu nitafika Zanzibar mapema sana. Unajua tamba pande zako, pande zetu hautambi. Wameshatamba pande zao, sasa ni wakati wa sisi kuja kutamba pande zetu.
Upande wa pili leo walikuwa wanashangilia pale, kumbe walikuwepo.
Sasa yani unajua hey, wanashangilia nini sasa hivi kweli wewe hauna alama hata moja kwenye kundi? Unashangilia nini? Pilipili usio ila ya kuwashia nini? Mimi nadhani huu ndio wakati walipaswa wakae waanze kuiombea timu yao. Yaani ukiwa unasubiri uicheke Yanga wakati wewe timu yako haina hata alama hata moja. Yaani unashangilia kama una alama 15 kwenye kundi bwana. Kumbe ndo huna alama, unaenda kuitafuta kesho alama. Pengine hujui utaipata au utaikosa au utagawana alama. Kwa hiyo hawa ni wafamaji hawaishi kutapatapa. Yaani shabiki yoyote wa Simba na timu nyingine ambaye anashangilia ushindi wa Al Ahly leo ni kimbunje. Unajua kimbunje? Kimbunje ni kimtu ambacho hakijielewi alafu kinashadadia mambo ya watu ya kwake yamemshinda. Kwa hiyo achana na wao vimbunje.
Salamu kwa wachambuzi ambao wataamka na Yanga siku ya kesho.
Na wachambuzi wataamka na mengi kwa sababu unaona kabla ya mchezo kila mtu alikuwa na hela kwake mdomoni. Ulikuwa unasikia huyu anakuambia Yanga hawezi kufanya hichi, Yanga sijui anaweza kufanya hichi, Yanga anaweza akafungwa goli 4, goli 5. Lakini mechi ilivyokuwa inaendelea nadhani hata wao wamepata majibu, sio Yanga ambao walikuwa wanaizungumza. Kuna nyakati tumetengeneza chance, Allan Okello kuna chance imemiss kidogo imekuwa off target, Max Nzengeli amelose mipira na sijui ile, yani sijui Max leo alikutana na nini binafsi yangu. Kama Max angekuwa uwanjani vizuri, nadhani Yanga tungeweza kupata chochote kitu. Kama sio tatu, tungeweza hata kuambulia alama. Kuna nyakati alipoteza mpira tulikuwa tunashambulia, tulikuwa busy kwenye lango la Al Ahly kipindi cha kwanza pia. Nadhani pia Mudathiri hakuwa na mchezo mzuri. Inatokea kwa wachezaji pia kutokuwa na mchezo mzuri. Sio tu muda wala Max Nzengeli. Inatokea kwa mchezaji yoyote. Mimi nadhani hawa wachambuzi ambao ni kama wafamaji ndio wao kina Vimbunje waendelee kubwabwaja, lakini Yanga sisi tunajua password za kwenda hatua ya robo finali. Tuna mechi dhidi ya FAR Rabat nyumbani kwao wakiwa hawana mashabiki. Tuna mechi hapa nyumbani kwetu dhidi ya JS Kabylie. Tuna mechi nyumbani kwetu hapa dhidi ya Mwarabu ambaye ametufunga leo. Kwa hiyo kwenye mechi tatu unaweza kukusanya alama ambazo zikakufanya ukaqualify kwenda katika hatua inayofuata. Hawa wadili na ya kwao, sisi tudili na ya kwetu, tukutane robo finali kama watafika.
Matumaini hayajafa kwenda robo finali.
Sasa matumaini yanakufa vipi kwenye kundi? Mimi nina alama 4, Al Ahly ndo kanizidi alama. Yule JS Kabylie ana alama ngapi? Ana alama 1. AS FAR ana alama ngapi? Ana alama 1. Sasa wewe mtu mwenye alama 4 matumaini anakufa vipi wakati kuna watu wana alama 1 na kuna mwingine ambaye tayari anazidi kutanua uongozi? Na maana Ahly akishapata alama nyingine labda 4 au 3 anakuwa tayari yuko ana focus na mechi nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi bado ni mapema na wala siwezi kukata tamaa kwenye mechi moja. Yaani mechi ya kwanza tumeshinda, ya pili tumedraw, ya tatu tumefungwa. Nakata vipi tamaa? Kuna watu wamefungwa na bado hawajui kama watafungwa, watadraw, watashinda. Kwa hiyo hawezi, Shujaa hawezi akakata tamaa kwenye alama 4. Alama 4 kuna mechi nyingine tatu ambazo hujui unaweza ukashinda zote ukakusanya zikawa alama ngapi? 9 jumlisha 4 13. Lini mtu alikuwa na alama 13 akashindwa kufuzu? Lini tu mtu alikuwa na alama 10 akashindwa kufuzu? Ni bado ni mapema sana. Mamelodi Sundowns tunavyoongea sasa hizi anaongozwa nyumbani kwake Loftus. Kwa hiyo ni mambo ya mpira. Yaani sisi Al Ahly kutufunga nyumbani kwake sio jambo geni. Binafsi tunazidi kujipanga na sisi tulikuwa tumedhamiria msimu huu alama 3 nyumbani kwa Mkapa haziondoki. Ndio ilikuwa target yetu ya kwanza. Na bado tujaangusha alama kwa Mkapa. Tuna mechi mbili. Tuna Ahly, tuna JS Kabylie. Sasa katika hii moja iliyobakia ugenini lolote linaweza likatokea. Tukachukua moja au tukachukua zote tatu. AS FAR tumeshamfunga nyumbani kwetu. Tuna uwezo wa kumfunga pia nyumbani kwake. Kwa hiyo bado ni mapema sana. Binafsi mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukata tamaa, kuikatia Yanga tamaa. Sasa mimi naikatia Yanga tamaa. Hawa vimbunje na timu yao itakuwaje? Yaani wewe umefungwa mechi ya tatu katika makundi, katika mechi 6, kuna mtu ya kwanza kafungwa, ya pili kafungwa, ya tatu hujajua itakuwaje. Alafu hajakata tamaa, alafu mimi nikate tamaa ambayo nimepoteza mchezo mmoja. Sio kweli, sijakata tamaa wala Shujaa haizi akakimbia kambi. Bado tuko lele lele na tunajiandaa kwenda Zanzibar kutafuta matokeo. Zanzibar tukipata alama 3 tunapata alama 7. Kuna mchezo wa nyumbani na mchezo wa away. Hujui jambo lolote litaweza kutokea.
Kiufupi hamuudai uongozi wa Young African mpaka hapa alipofikia.
Hatuwezi tukaidai tena.
Dirisha hili la usajili.
Hauwezi ukaudai tena. Umemchukua mchezaji kama Allan Okello, umemchukua mchezaji kama Depu. Kwenye mechi ya Al Ahly umeconcede goli 2 na umecheza mpira ambao umeonekana kipindi cha kwanza. Unamlaumu vipi kiongozi wa Yanga? Unamlaumu vipi kocha? Yaani Al Ahly ni dude kubwa. Al Ahly anaweza akamfunga Mamelodi Sundowns goli 5. Al Ahly anaweza akamfunga bingwa mtetezi wa Afrika Pyramids. Al Ahly anaweza akamfunga Zamalek. Al Ahly amedraw na Inter Miami kwenye klabu bingwa ya dunia. Unakata vipi tamaa ya viongozi wako ambao wamefungwa goli 2 na Al Ahly? Ni bado ni mapema sana, na binafsi mimi naiona Yanga hatua ya robo finali. Yaani nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga msimu huu hatutaenda hatua ya robo finali.
Wakati nyewe mna matumaini ya kwenda robo finali na wenzenu pia wana matumaini ya kwenda robo finali. Unawaambiaje kiongozi?
Na sisi tujawazuia, kama wanaweza kujikuna wanapopaweza wajikune, tukutane robo finali. Binafsi yangu naitazama kwanza timu yangu kwenda robo finali. Muda wa kucheka upo bado. Hawa wamefungwa mechi 2, hujaniona mimi nikicheka, hujaona watu wa Yanga tukicheka, kwa sababu tunajua kuna jambo lolote linaweza likatokea. Unaweza ukapoteza 2 mwanzoni na bado uko qualify. Unaweza ukashinda na bado ukaqualify. Unaweza pia ukafungwa hata 3 za mwanzoni, ukashinda 3 za mwishoni. Alama 9 unaweza ukaqualify kwenye makundi, baadhi ya makundi ya barani Afrika. Kuna nyakati Mamelodi alikuwa kundi moja na Al Ahly na El Hilal Omdurman. El Hilal Omdurman alifikisha alama 10 akashindwa kuqualify. Ndio timu pekee ukiniambia kwenye miaka ya hivi karibuni 20 ilishafikisha alama 10 ikashindwa kuqualify. Kwa hiyo ni bado ni mapema sana kuongea.
Asante.
Shukrani sana.